MZARAMO, habari za siku?
Safi, mambo mzima.
Karibu tena kwetu. Mzima.
Kwanza mimi huwaga nafarijika nikija hapa KCTV, Kariakoo Congo TV. Nakuwa comfortable na feel niko kwa ndugu zangu, lakini nakuwa najua niko sehemu sahihi.
Naam, MZARAMO, tunaelekea tarehe 19 na watani wetu na watani. Nini mtazamo wako hiyo tarehe 19?
Tarehe 19 mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, lakini kwa timu yetu ilivyo na matokeo ambayo tunayahitaji tuyapate, ni kwenda kufanya makubwa, kwenda kupindua meza kibabe. Maneno yalikuwa mengi. Unajua mwekezaji wetu alivyoondoka, alivyokuwa hayupo hapa katikati, tumenyanyasika sana sana, lakini amerudi, tukaamua kuivunja ile timu. Maneno yako mengi, mmepoteza sana na nini, lakini ukiangalia kikosi tulichoweka sasa hivi tunakwenda kuirudisha Simba ile inayocheza na Sevilla. Kama unamuona Meddie Kagere anapata nafasi anaua, tena na mechi na Sevilla. Unamuona John Bocco inapigwa anaua. Unaona yani kila mtu anaua. Simba ile ya Emmanuel Okwi, unakaa unaenda kucheza, matokeo ni kawaida. Tunakwenda kule. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi tulichodhamiria, umoja wa wana Simba, umoja wa Wazanzibari, lakini umoja wa wana Mwanza, umoja na wana Dodoma, wana Arusha, sehemu zote tulivyotengeneza kuifanya Simba iwe yetu wote pamoja, tukaondoa tofauti zetu, tumepata timu ya maana. Na tunamshukuru Mungu, bosi wetu Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi, kukubali ile nafasi. Tumekuwa tumemweka karibu na malengo ambayo anayoyataka. Malengo yake yeye alikuwa anataka Simba iwe klabu kubwa ya kwenda kufanya mashindano makubwa kimataifa. Kwa hiyo alivyorudi tunakwenda kufanya makubwa. Pili, naamini tutapata matokeo kwa sababu wachezaji wanajua, lakini viongozi na sie mashabiki hitaji letu kwamba tumepunguza gap. Tulianza vizuri, ilikuwa kila tunayomkamata lazima tumpige nyingi na tunachukua pointi tatu. Tunampiga nyingi na pointi tatu, lakini mechi ya mwisho tuliyokuja ilikuwa kama tumefanya majaribu. Yale yametuumiza, yameweza kuwaumiza wachezaji wa Simba, lakini imeweza kuwaumiza viongozi wetu, mashabiki. Kupata draw ile mechi hatukustahili. Ile mechi tulitakiwa tuwafunge Coast hata goli 5-6, lakini tunatakiwa mashabiki tuelewe matokeo ya mpira huaga yanaumiza. Ikatokea ile. Kwa hiyo naamini pale tulipojikwaa imekuwa nadhani bora, kwa sababu tunapokwenda hatutaki kujikwaa tena, na mtu siku zote anajifunza pale anapokosea. Ulifanya jambo hili likawa baya, sasa lile baya silifanye tena. Wachezaji wanaitaka kwanza dabi. Wachezaji walikuwa wanaiangalia tu dabi ya Simba kwenye TV, lakini naamini kabisa sasa hivi wanaenda kuicheza wenyewe na wanajua kabisa MZARAMO wa Simba yuko juu pale anataka matokeo. Kwa hiyo matokeo asipopata yule kidogo hatolala vizuri. Kwa hiyo wanajua. Kwa hiyo tunapokwenda wachezaji kwenda kutupa furaha, lakini sio mechi ya kuiangalia hivi tunavyosema kwamba kuidharau. Tunakwenda kupambana, tutapambana nje ya uwanja, tutapambana ndani ya uwanja na wachezaji kuhakikisha kwamba pointi tatu tunapata ili tuweze kutengeneza gepu kubwa kupitia watani zetu.
Naam. MZARAMO, tambo zipo nyingi, mmepigwa mfululizo tatu. Una mtazamo gani hiyo tarehe 19?
Kweli tumepigwa mechi tatu mfululizo, lakini hizi mechi tatu unazoziona, hii moja hii ya mwisho tulipigwa, lakini mpira tuliuona kipindi cha kwanza, wachezaji walicheza vizuri, na pale ndo kocha ana timu ana siku kama 9 tu, alafu tuna wachezaji asilimia 75-80 ni wapya. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa bado hatujaimarika vizuri, lakini ukiangalia tulikuwa na striker wetu ambayo mfungaji Leonel Ateba Guardiola alikuwa hayupo. Umeona? Lakini tukaangalia tumekosea wapi, tukasema tumuongezee nguvu Mukwala, tuwe na mtu ambaye anafunga. Sasa hivi unamuona Ateba kila akipata nafasi anazitafuta kwa nguvu, na ndio maana unaona ana magoli, ana nini. Kwa hiyo tunapokwenda sasa kutupa matokeo. Kwa hiyo ina maana kwa kikosi hichi kilivyo na tulivyokaa kwa muda huu tunaenda kupata matokeo, na kinatufurahisha zaidi ilikuwa tukiwa tunacheza na Azam tunapata tabu.
Lakini umeona juzi tumeenda tumemchungulia vizuri kabisa. Na tuna kauli yetu tunasemaga msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata naye. Tumekwenda Azam, sisi tunaamini kwenye level ya soka, sio Azam tu yoyote, kwenye renki ya kafu na soka tunakuwa sisi tuko juu. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuwachungulia. Kwa hiyo tulienda kuwachungulia. Kwa hiyo Azam tayari zamu yake hii sasa inakuwa zamu ya Ngogwe.
Naam, ukuta wenu namba 2 na namba 3 inasemekana kuwa ni wazee. Nini maoni yako juu ya hilo swala?
Haya maneno yanakuja sana, lakini kinachoniumiza mimi, haya maneno yanakujaga mpaka kwa wanasimba. Wenzetu wanatukejeli, lakini hadi kwa wanasimba wenyewe uaga wengine waliokuwa wanashagafirika na matokeo na nini ya mpira wanakuaga hivyo. Lakini niwaambie, ukizungumza namba 2 ni namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini ana mtu kaletewa wa kimataifa na huko kafanya makubwa, Valentine Nauma. Sawa sawa, ndio anacheza fullback ya kushoto. Lakini angalia moto wa Mohamed Hussein. Piga cross ndizi, piga ndani kwenda assist na nini anachofanya. Achilia mbali timu ya taifa walimuacha, lakini walivyokuja kumpa nafasi tena Novatus Dismas katafuta namba nyingine, lakini sio kule. Naamini ulikuwa unajua Novatus Dismas anacheza fullback ya kushoto. Alafu pale unamkuta Himid Mao au nani mwingine yoyote. Lakini toka Mohamed Hussein alivyoletwa tu mara ya kwanza, alivyokipiga mara ya kwanza, ukaangalia kwamba Novatus Dismas katafutiwa namba nyingine na akikosa atasubiri nje. Huyu ndo Mohamed Hussein. Sasa mtu akituambia kazeeka wakati watu wanakaa nje anachukua namba ya watu tiani. Naamini kabisa hata timu ya taifa huenda yale matokeo ya jana kufanya ni kwa ajili kumtoa Jobu pale kumpeleka kule. Shomari Kapombe cross ndizi kaletewa kijana mbichi kabisa Kevin Kijili. Ana nafasi ya kikosi cha kwanza. Lazima ajikaze sana apambane. Ina maana kwa kuwa kocha ni mzungu yule anajua huyu ananipa nini, yule ananipa nini. Mohamed Hussein Shomari Kapombe anapambana, unamuona anavyopiga cross, anavyoingia ndani. Ukiona kwamba nani basi anawekaga wote, Kevin Kijili nyuma au mbele, Mohamed nani Shomari Kapombe nyuma. Ina maana wanakwenda. Kwa hiyo ni class A kwa Tanzania. Hii nazungumzaga kila siku. Shomari Kapombe ni class A kwa Tanzania. Hamna beki yoyote wa kimataifa wa Tanzania anaweza kumwingia Shomari Kapombe. Anafanya makubwa. Kwa hiyo watu kama wanavyosema, wanasema ni wenzetu kwa ajili ya kejeli, lakini kuna wanasimba pia walikuwa wanaingia. Umeona? Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo mimi siamini hayo na hayo, mimi kwangu mimi nayapuuza, siyataki hata kuwaona, na waacha wachezaji wangu wazawa wapige kazi vile wanavyonipa, kwa sababu tumekaa hawa wazee tumecheza na Al Ahly, winga Hussein Al Shahati, winga Percy Tau. Kule unamuona anapata tabu ile mechi ya kimataifa. Hapa tumetoka 2-2, kule 1-1, tukadondolewa Africa Football League hiyo. Lakini tulicheza mechi na Wydad. Hao hao ndo walikaa Shafula huku Mohamed Hussein na wamefanya makubwa. Kwa hiyo mimi siamini nao. Kwanza wana uzoefu wa kucheza dabi nyingi, hilo la kwanza. Lakini wana uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa nyingi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, lakini na mimi mwenyewe najua kwamba wale sisi kwetu zaidi ya dhahabu.
MZARAMO, ni kikosi kipi kinachoenda kukupa matokeo tarehe 19?
Kikosi cha Simba ni kikubwa na uzuri timu iko kambini. Kuna baadhi ya wachezaji wana changamoto, lakini naamini tu kocha ataenda kunipangia kikosi kilicho bora. Nikiangalia kama Yusuf Kagoma alikuwa yupo kwenye majeraha, sijui kama kapona au nini. Hata kama kapona sasa hivi yuko mwanzoni bado hana fitness ya kutosha. Naamini kabisa katika hii mechi goalkeeper anaenda Musa Kamara kama kawaida langoni. Sina shaka juu ya hilo, anaenda kufanya makubwa. Fullback ya kulia show me the way, Shomari Kapombe, hatuna wasiwasi juu ya hilo. Kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Sawa sawa. Abdurazak Hamza alikuwa na majeraha, kocha ataangalia kama yuko vizuri, akianza naye sio mbaya, lakini kwa kuwa Tunasema ana majeraha, basi haina shida, tunaanza na Karabucho ba. Sawa sawa. Chefondo anachukua kitasa chake sentafu. Namba 6 tunaenda na Fabrice Luamba Ngoma. Mimi mara nyingi napenda kumuita Yamberekete. Unaweza kuuliza maana yake, lakini unaona hayo Yamberekete, yani mtu mzima, mtu mzima akili nyingi, Yamberekete ambayo Yamberekete Kikongomani, Yamberekete.
Yaani hapo ndo nilikuwa naelekea. Ni kilugha gani hicho yani?
Yani unapokuwa mnakwenda kucheza mechi kubwa, alafu anataka kukupa kawaida anakuwa yeye kama playmaker. Anapopiga mpira lazima aufuatilie, lakini hufanya mark mara kwa mara, marking na miguu yake mirefu, chukua chukua anakwenda, chukua chukua anakwenda, lakini mara nyingi huwa mtu wa kugeuka na kuangalia winga zake na nani katanua, nani kamuonyesha kwamba nipitishie hapa nikimbie. Hizi huwaga anapiga mara kwa mara. Ukitaka kuamini hiyo, labda nikuonyeshe mechi na Azam alifanya hivyo. Umeona? Mechi na Azam alifanya hivyo kwenye goli la kwanza. Lakini kuna mechi ya ligi pia alifanya hivyo. Yaani ni mtu ambaye jicho lake linaona anapochukua na mpira. Kwanza ni mchezaji mzoefu. Anapokuwa na mpira jicho lake kwanza linaangalia nani kakaa. Akija kutani kwenda mbele watu kashawavabisha, basi mara nyingi wapiga pasi za kwenda mbele. Lakini atatupa faida pia kwenye mipira ya kichwa. Kama tunapiga kona kwenye kichwa pale lazima ukakae naye karibu. Akikaa na yule nani Emolo, Dickson Job atamfika mabegani. Kwa hiyo mpira ukija juu sana ambayo Jobu kuruka tabu, aidha acheze rafu walalamike hiyo sio penati. Maana Simba sasa hivi tukishinda wengi wanasema huyo refa, huyo refa, lakini inaonekana rafu, oh, kwa nini mmepewa penati? Lakini rafu inaonekana mchezo mbaya. Kwa hiyo tunakwenda kufanya hayo. Kwa hiyo ina maana winga moja huku hatukumaliza. Tuko kwenye namba 6, winga moja naamini sina shaka na Joshua Mutale au akianza Edwin Charles Balua, lakini naamini Balua anaweza kumalizia kwenye kipindi cha pili, lakini hata mwanzo pia anaweza. Kocha anaangalia mwenyewe nani kama vizuri. Kwa kuwa tuna kikosi kipana, yoyote atakayoanza ni sawa kati ya hawa wawili kwa sababu wanafanana. Edwin Charles Balua nilisema kipindi cha pili kwa sababu wakati Boka kashachoka, Edwin Charles Balua sasa anapita naye kumpeleka kwenye 18. Na hiyo kwa Edwin Charles Balua ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kama atamwanzisha Mutale, ina maana yeye kitakachokuwa kwanza atakuja kurecover yule, kuhakikisha miguu yake sasa ishaanza misuli ina tight, kwa sababu ukimwangalia na Mutale Puma yule anakimbia huku anapaa. Kwa hiyo lazima akamchorokoe yule, akishaanza tu miguu ikishaanza kusizi, unamuingizia Balua anaenda kumaliza hiyo shughuli. Lakini namba 8 pale kama kawaida playmaker wangu ananipa kila kitu. Diblo Fernandes Mavambo. Ananipa kila kitu anapokuwa na mpira, wanafurahi mpaka wana utopolo. Wanamuona, wanapenda kumuona akiwa na mpira. Sio wana utopolo Azam na hizi sijui nani. Ndio maana unaona Simba ikiwa inacheza KMC, wachezaji wa utopolo wanakwenda kumwangalia Diblo Fernandes Mavambo, wanajifunza kitu pale. Yule mtu anavyochukua mpira, anavogeuka, anavopiga pasi na kusogea. Maana akipiga pasi akai hapo hapo, ni hasara kwake. Akipiga pasi anatafuta chumba, anachukua kwingine, anapiga. Ule ndo mpira wa nje, upati kokote kwa Diblo Fernandes. Leo unawaona Simba akicheza KMC, wachezaji wa utopolo wanatega mazoezi, wanakuja kuangalia pale Aziz Ki mara kwa mara anakuja anaangalia vile vitu vya Diblo Fernandes, lakini kuna wengine wanaangalia pale vitu hivyo, umeona? Lakini tukija tisa hapa nadhani sina haja ya kusema mengi leo. Na Ateba Guardiola atanisubiria pale namba 9 aje kulifanyia makubwa. Kwanza anataka kwenye dabi kuonyesha kwamba yeye ni mwamba wa ufungaji. Walimbeza sana na nguvu hiyo anayo. Ukitaka kuamini kawaulize Azam. Ile kuchukua watu watatu, wanne, watano twende kwenye utukufu ni kitu cha kawaida. Na unajua tena yule Baka kawaida saa nyingine anashika sana bukta. Kwa hiyo tunakwenda kuona vitu vikubwa. Namba 10 pale Jean Charles Ahoua. Huyo hatari yule, ananyurumbuka hatari, ananyumbulika kila eneo, kugeuka huku huku, anapenda sana ile soft football.
Football nyepesi, akipiga huku yuko hapa nini nini, anaondoka na akipata nafasi anaua.
Kocha na assist.
Ndio maana anafunga nyingi, lakini anasababisha mengi. Anakwenda kunipa yule namba 10. Ya? Umeelewa? Moja Duma. Sina wasiwasi juu ya hiyo. Nikisema Duma we mwenyewe ushajua. Hebu nidokezee. Kibu Dennis. Hatari huyo. Huyo hatari huyo. Astaghfirullah. Watu wanamjua. Hatari, anaenda kunipa vitu vikubwa kwelikweli. Kwanza ana nguvu. Pia tukiondoka kwenye 18 tunaondoka kweli. Lakini kwenye sehemu ya kuruka vichwa anaruka. Juzi na timu ya taifa alipeleka kichwa moja kikagonga nguzo ambayo huwezi kuamini kama yule hata kwanza haogopi kuumia. Ukitaka kuamini hicho ninachokisema kawaulize Al Ahly. Lakini kawaulize pia Ngogwe. So wengine hao hao. Alafu sasa yule ana karima ya kuwafunga Ngogwe. Yaani yule na Yanga akikuta anakasirika kwelikweli, hawataki hata kuwaona. Na ndio maana walitaka kumsajili ili waepuke mambo ya Kibu Dennis Mkandaji ataenda kwa kanda. Kwa hiyo hicho ndio kikosi, lakini wengine pale nje Sale Kalabaka atanisubiri pale, Okojefa atanisubiri pale, umeona eh? Na wengine wengi watanisubiri pale nje. Mukwala atasubiri nje pale. Baadaye anakuja naye huyo Tembo huyo. Hatari huyo. Huyo nguvu, spidi, ukikaa vizuri anapiga. Ataenda kunisubiri pale kwenye mbao kuja kunimalizia Mzaramo na furahi. Kwa hiyo mimi namwambia kwamba siku hiyo tunaisubiri kwa hamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai.
Mtaalamu, ukiangalia huku upande wa kikosi cha Yanga, unahisi ni kiungo gani ambaye unamtilia mashaka, yani anaweza kaa kama tishio kwa upande wako, labda anaweza akakukwamisha katika upangiliaji wako wa kufunga au kuchukua ushindi?
Kocha Fadlu kwanza huwa anaangalia mechi na kuangalia. Kuna baadhi ya viungo siwezi kuwasema kwa sababu hawatafaa chochote. Sasa hivi anayeonekana kidogo yuko bora ni Max Nzengeli tu. Abuya ni mchezaji mdogo, ana uzoefu. Sawa sawa, eh? Lakini ukimwangalia Aziz Ki kawa kama kiwembe kilichotumika hakikati. Sasa hivi Aziz Ki yule ambaye anatani kwenye 18 akiwa na mpira mita 3-4 kutoka pembeni kupiga mashuti na ikalenga lango, kitu cha kawaida. Aziz Ki wa sasa hivi kaisha kabisa. Nadhani toka walipompa nyongeza ya mapato yake ndo ameshindwa. Si unakumbuka alipewa nyongeza? Unakumbuka alipewa nyongeza baada alikuwa anataka kuondoka, wakamlipa zile fedha. Baada ya kumlipa zile fedha, ikawa zile fedha hazitoshi, anakataa. Wakaamua kumpa nyongeza. Walimpa nyongeza nini? Kama ukumbuki useme tu ukumbuki.
Sikumbuki.
Ongeza alikuwa Hamisa Mobeto. We wapi wewe, sio mtu wa mipandano dadangu, wa mitandao huoni?
Wewe una hakika gani kama Hamisa alipewa nyongeza?
Akamvalisha sikiliza basi. Wakati huo wako kwenye ile jambo la wananchi. Sawa sawa, eh? Wakati wapo kwenye jambo la wananchi. Kumbahenga alikwenda akawaambia wauane, umesahau? Wakavalishana na jezi pale, TV zikazimwa.
Kwa hiyo ile ndio ilikuwa nyongeza.
Ndio nyongeza yake ile. Ndo kutu akawa yupo pale. Si unajua wale wajanja wewe. Wale yule Msomali wa Magoroto mjanja kama siafu. Hatari yule. Ndio maana unaposajiliwa lazima kwenye mikataba kuwe na chochote kitu.
Mzalamu.
We hujui dada, fuatilia. Umemwona yule nani Ahmad hadi leo anadai. Wamefungiwa. Si walimsajili kwa nani wakamtia kwenye nani kwenye membari. Wakati wanaenda kumtambulisha membari, we hujui ile anakaa shehe mbele pale alafu maiki juu. Walimtia mule wakaenda kumtambulisha wakamvisha na kinyago pia. Unakumbuka? Lakini anadai. Hey, we hujui.
Mzalamu, tarehe 19 Simba ni wenyeji.
Bado hatujamaliza.
Ehe, tuendelee.
Usiwaharakie. We umeniuliza nani ninayemuogopa.
Sawa, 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 tuendelee. Tuendelee.
Lakini ukiangalia Pacome sasa hivi ndio hiyo. Trip shamba, trip kokoto. Akiingia wa kawaida tu. Akiingia
Kwa kawaida.
hamna kitu. Shughuli shamba tena na mvua. Yule fullback ya kulia kule miguu mibovu, miguu haina kitu. Yao kwaso tu hula. Hamna shughuli sasa hivi. Trip shamba, trip kokoto. Umeona? Na hii inakwenda, ila nyie hamsemi ndano nyingi. Ndano zinawaumiza. Msumari wa Magoroto kutwa. Mapumziko lazima aingie na ndano yake.
Kivipi yani?
Kivipi?
Ndano lazima Msomali wa Goroto aingie na ndano, kubusti kama we unavyokunywa labda energy kuongeza ile. Hiyo ndio shida. Huko tumemaliza, twende kwingine.
Kwa hiyo hapo hamna kumuogopa. Kwa hiyo hapo hamna kumuogopa.
Hatuna sisi, nakwambia hao hao kwa kikosi chetu sisi. Yoyote pale na acheze, sie kwa kikosi kile hamna tunamuogopa. Tumejenga timu, timu ishasimama, timu ishajipata, tunakwenda kufanya makubwa, ndo tunayotarajia saizi. Ukianza kuogopa ogopa mtu, we timu una. Wakawaogope hao wengine, sio Simba. Simba hamuogopi yoyote. Tuna beki zinazoweza kuzuia kokote, tuna beki tumezuia sana vizuri, lakini tumekwenda kufanya makubwa. Sawa sawa, ule mbele fuadi zetu sio butu, zinafunga funga. Hatujawahi kucheza mechi tukafunga moja bila, hakuna. Tunapokwenda tunafunga nyingi zaidi, haswa kwenye ligi.
Aya, MZARAMO, tukiangalia tarehe 19 Simba ni wenyeji, lakini tukiangalia mpaka sasa uwanja bado hujajaa. Unahisi tatizo linaweza kuwa ni nini?
Muda ni bado.
Bado muda.
Muda ni bado, lakini watu wamehamasika vya kutosha.
Lakini ukiangalia leo
Leo tarehe ngapi? 16, 17, 18, 19, siku tatu.
bado siku tatu.
Mechi yetu, na tuna hakika kabisa kwa sababu kwanza ukiangalia Zanzibar lazima ilete boti 4. Wana Simba peke yake boti 4. Jabu Hamisi Engineer na familia yake. Lakini ukija mzee Kajole na wenzake, boti hizi 4. Hizo zote zitataka tiketi. Lakini tukija Mwanza kule kina Philbert Kabago, kina Mudi Spare, nao makundi kwa makundi watakuwa wanakuja huku. Kama ndugu yangu Hoseni fundi umeme maarufu kabisa, wanatoa tawi lao, wanatoa gari kuja huku. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda huu uwanja wala hatuna shida. Ikiwa mechi kesho asubuhi tiketi tushamaliza, hamna tiketi. Kuna wengi watapata siku ya Ijumaa kwa sababu wao wenyewe wanakata kule, lakini wengine ile tabia ya kukata kabla hawajafika hawana. Na hii tunaipigiaga kelele. Kuna watakaolia watakosa tiketi, lakini kwa Mkapa full house kwa wanasimba lazima tufanye. Tutawabakisha wao kule na kule kama kawaida, sie tukiwa robo tatu, wale tutawacha robo.
Unawaambia nini wananchi tarehe 19?
Tunawaambia tu siku inafika, kitakachowafika watajua, maana sie tunajua walipopita wao kuokota kuni, sie tulichuna kamba mbichi. Na siku zote tunasema chiriku mpevu hategwi kwa makapi. Chiriku mpevu mtege kwa chenga. Yule tunakwenda kumtega kwa chenga na tunaenda kuimaliza hii mechi. Kama hatujaimaliza hii mechi, ubingwa kwetu utakuwa ni mdogo. Hilo kwetu tunalijua na tunakwenda kufanya hayo, na tunaenda kuhakikisha kwamba Utopolo hataongoza ligi mpaka tunamaliza sie kuchukua ubingwa.